Siku ya sheria nchini inaashiria kuanzisha shughuli rasmi za mahakama baada ya likizo. Kila mwaka mwezi wa 12 majaji na mahakimu tunapata wasaa mzuri wa kwenda likizo kuungana na familia zetu ambazo tumeachana nazo kwa muda mrefu wakati wa kipindi cha kazi. Kwa hiyo sasa kurudi kwetu, tunaazimisha hii siku ya sheria ili kuanza rasmi kwa shughuli zetu, na ndio maana mmeona leo tumeanza na dua na sala ili kuashiria kuanza kwa mwaka rasmi. Matukio haya ya dua na sala ni mazuri sana kwa sababu kazi tunayofanya kwa jamii ni kazi ya kutoa haki. Kutoa haki ni jambo gumu, ni jambo muhimu sana, ni jambo ambalo linamgusa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapopata dua hii inatusaidia sana sisi kufanya kazi zetu kwa ufasaha, huku tukiwa na hofu ya Mungu, tukimtanguliza Mungu kwenye shughuli zetu. Mahakama iliona ni muhimu kuanza na siku ya sheria tangu mwaka 96, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini tumeendelea kufanya hivyo, na kwa sasa siku ya mahakama inatanguliwa na wiki ya sheria. Kwa mwaka huu wiki ya sheria tulianza tangu tarehe 24 ya mwezi wa kwanza na leo ni kilele chake. Katika wiki ya sheria tulikuwa tukizunguka tukitoa elimu sehemu mbalimbali. Kwa mwaka huu tumetoa elimu kwenye mahakama zetu baada ya ufunguzi tu ya wiki ya sheria, lakini vile vile tarehe 26 tulikuwa kitongoji cha Itumbi pamoja na vitongoji jirani kata ya Matundasi, lakini vile vile tarehe 27 tulifanya matembezi kama ufunguzi rasmi kule Lupa Tingatinga pamoja na maeneo ya karibu ikiwemo Isangawana na vijiji vingine vya Mamba, Upendo na kadhalika. Na kwa kweli tumepata ushirikiano mzuri wa sisi mahakama kwa ujumla pamoja na wadau wetu muhimu. Katika kushiriki kutoa elimu tulipokea changamoto mbalimbali za wananchi kwenye masuala ya kisheria na tumewaelekeza namna changamoto hizo wanavyoweza kuzielekeza kwenye ofisi sahihi, lakini zile ambazo zilikuwa kwenye uwezo wetu tulizitatua, tuliwaelekeza masuala mbalimbali ya kisheria. Mahakama, ndugu mgeni rasmi, ndio chombo pekee kilichokasimiwa mamlaka ya kutafsiri sheria na kutoa hukumu za mashauri mbalimbali kwa mujibu wa ibara ya 107 capital A ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwa sisi kama mahakama tunaona ni muhimu kutimiza malengo ya mahakama. Mahakama ili kutimiza kauli zake imejiwekea malengo ambayo yanapatikana katika dira au vision. Na vision ya mahakama ni timely, quality and accessible justice for all. Maana yake ni haki sawa kwa wote na kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha siku ya sheria na wiki ya sheria nchini, hatuna budi kuwaelezea wananchi wetu kutekeleza majukumu yao na sisi pia kutekeleza majukumu yetu muhimu ili kuboresha mahakama ya Tanzania pamoja na vyombo vyote vinavyohusika na haki jinai. Tunatarajia ushirikiano kutoka kwa taasisi mbalimbali, na kwa upande wa Chunya kwa kweli tunashukuru sana, tumepata ushirikiano huo. Wenzetu wa jeshi la polisi wamekuwa wakitekeleza majukumu yao, ofisi ya upelelezi imekuwa ikipeleleza makosa ya jinai kwa wakati na hatukupata changamoto ya mashauri kuchelewa kwa sababu yoyote ile. Na kama kuna mashauri yanachelewa yalikuwa ni mashauri yanayohusu kesi za uhujumu uchumi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha kila wilaya ofisi ya mashtaka. Hii imesaidia sana kuondoa changamoto ya mashauri ya uhujumu uchumi kupata vibali vya kuendeshwa kwenye mahakama zetu za wilaya. Kwa hiyo sasa hivi mahakama ya wilaya tunapata Fursa ya kuendesha kesi hizo bila usumbufu wowote, kwa kuwa tunayo ofisi ya mashtaka hapa kwenye ngazi ya wilaya. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kuanzisha ofisi hiyo. Kwa kweli imekuwa mkombozi mkubwa. Siku hizi kesi ya uhujumu uchumi ikiletwa mahakamani inaletwa pamoja na vibali vyake muhimu, kibali cha mamlaka, yani certificate of jurisdiction, pamoja na consent, kibali cha ruhusa ya mahakama kuendesha mashauri hayo. Na hii imechangia kuendesha mashauri hayo bila kuwa na kuweka mlundikano wa mashauri ya jinai mahakamani. Mahakama imefanya maboresho makubwa kwa kushirikiana na serikali yao kwamba kwa sasa tumeanzisha e-case management system, electronic case management system, kwamba mashauri yanafunguliwa kwa haraka sana. Siku kama ya Jumamosi, Jumapili, mwendesha mashtaka anaweza kusajili kesi kwa njia ya mtandao. Mimi hakimu wa wilaya naweza kuiona ile kesi na kuiadmit au kuipokea, then inapewa namba. Kwa hiyo akija Jumatatu hatuanzi tena kusajili sajili, kesi ishajisajili kwenye mfumo, sisi tunasikiliza. Na mahakama imefanya maboresho mazuri haya kwamba kwa sasa hivi tunaenda na paperless, yani hatutumii tena makaratasi kuandika proceedings, mienendo ya kesi mahakamani, wala kuandika hukumu, hatutumii tena makaratasi. Kuanzia ngazi ya wilaya na kwenda juu, mahakama inasikiliza kesi kwa kuchapa kwenye mtandao moja kwa moja, kuingiza taarifa na ushahidi kwenye mtandao moja kwa moja bila kushika peni wala karatasi. Hayo ni maboresho makubwa sana ambayo wananchi wetu wanapaswa kuyafahamu. Sasa hivi huwezi kufungua kesi kwa njia ya kawaida, ni kufungua kesi kwa njia ya mtandao. Mkubali mabadiliko haya na umuhimu kwenu. Hii inasaidia ile kwamba dhana ya kusema faili fulani halionekani, faili fulani limepotea, haitakuwepo. Wakati wa kupokea ushahidi, kama kuna kupokea kielelezo, mahakama tunapokea vielelezo vyote, tunaviskani, tunaviweka kwenye mfumo, vinaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hakuna faili kupotea wala hakuna faili lolote linaloweza kucheleweshwa. Hii inatusaidia pia kuandaa hukumu zetu kwa urahisi, kwa sababu proceedings zote ziko kwenye mtandao. Unazichukua, unaandaa hukumu yako, siku ya hukumu unaipandisha hukumu, then unaisoma na unaipandisha. Ukishaipandisha, siku hiyo hiyo mwananchi wetu anapata nakala ya hukumu pamoja na nakala ya mwenendo.
Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee, kwanza kwa kutukutanisha siku ya leo tukiwa wazima, lakini kwa kuja kushiriki siku hii maalum kwa ajili ya mustakabali wa kujengana na kuelimishana juu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Ndugu zetu wanasheria, kupitia siku hii na wiki ya sheria ambayo tumekuwa nayo hata leo tunahitimisha, wamekuwa wakituelimisha, wamekuwa wakitufundisha makundi tofauti tofauti. Tumeona kwenye taarifa wamepita mashuleni na maeneo mengine mbalimbali. Binafsi nataka kuwapongeza kwa kazi hiyo nzuri na niwaombe kwa kweli Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki. Tumeendelea kuona umuhimu wa hii siku na umuhimu wenu katika kusherehesha mambo yanayokabiliana au yanayofungamana na hii siku. Tumeona angalau na sisi kwa kiasi kikubwa Chunya tumeanza kuamka. Tulikuwa tunashindwa yanapotokea matatizo ambayo yanatakiwa yatatuliwe kwa mujibu wa sheria, tulikuwa tunachukua sheria mkononi. Lakini sasa tumeendelea kufunguka kutokana na kazi mzuri mnayoifanya. Mimi binafsi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu mbarikiwe sana, muendelee kuifanya kazi hii pasipo na kuchoka. Mmesema wenyewe kwenye taarifa hii kwamba kazi hii ni yake Mwenyezi Mungu, ni yake Mola wetu jalia, lakini ninyi kwa majukumu ambayo ameyakasimisha kwenu mmeendelea kuifanya kwa kumtanguliza yeye mbele, ili kusudi awaongoze mkatende haki na msiwaonee watu wetu. Kwa kweli sisi, Mheshimiwa Mhanusi pamoja na mawakili na wanasheria wote tulio hapa, wananchi wa kawaida, kwetu sisi umuhimu wenu sio vile vitabu mlivyosoma, sio ujuzi wenu wa sheria na ubobezi wenu katika masuala haya ya sheria, lakini kwetu sisi muhimu zaidi ni namna ambavyo mnatupa haki na kututendea haki tunapokuja mahakamani. Na hili pasipo na kupepesa maneno, nataka kuambia mmekuwa mkifanya vizuri, tunawaombea, tunawashukuru na muendelee kufanya kazi hiyo pasipo na kuchoka, kwa sababu mnasaidia equation ya mlinganyo wa amani Kwenda vizuri. Watu wakishtakiana wakija mahakamani, hukumu ikitoka, kuna kule kwamba sasa hayo ndio maamuzi na huo ndio mwelekeo, kwa amani na tawala. Kwa kweli tunawashukuru sana. Labda mwisho nichomekee eneo moja, kwa sababu mimi ni diwani na ni mjumbe wa kamati ya UKIMWI. Tukiwa kwenye vikao vya kamati ya UKIMWI tunajadili mambo mengi ikiwemo na matukio ya ubakaji, hasa kwa watoto mashuleni. Ziko kesi ambazo zimefikishwa katika ngazi mbalimbali za mahakama. Changamoto tulionayo ambayo nataka niiweke hapa kama ombi ili kusudi na sisi tutakapoenda kwenye majukumu yetu huko mtusaidie. Kumekuweko na ucheleweshwaji katika kutoka maamuzi ya zile kesi hizi za kubaka watoto, kulawiti watoto na mambo kama hayo kwa mashuleni. Najua changamoto ziko nyingi, inawezekana ni kukosekana kwa ushahidi, ushirikiano kutoka kwa pande mbili za wazazi, hayo yote yanachangia, lakini tungelipenda kuona sasa ndugu Mhanusi pamoja na timu yako mkitusaidia katika hili eneo. Chunya bado tunazo changamoto hizo, watoto wanalawitiwa, wanabakwa na matukio kama hayo. Basi zile kesi zikifika, naomba tukawe wakali, na kwa sababu mnaenda kwa spidi ambayo umeisema hapa, sina shaka mambo yatakwenda vizuri zaidi.
Nafahamu kwamba leo ni kilele cha wiki nzima ambayo mmekuwa mkitoa elimu kuhusu masuala ya sheria, ninyi pamoja na wadau wote wa haki jinai. Taarifa nimeisikiliza vizuri, mmetoa elimu mashuleni, mmetoa elimu kwenye vijiji, kwenye kata na kwenye vitongoji. Niwapongeze wananchi wote waliojitokeza kuja kupata elimu hii ambayo ilikuwa inatolewa bure bila gharama yoyote. Kama mnavyofahamu, watu wengi huwa wana woga tu wa kufika mahakamani, wana woga wa kufika polisi, wana woga hata wa kwenda TAKUKURU, wana woga kwa ujumla na hivi vyombo vinavyohusika kwenye swala zima la haki jinai. Lakini tunapokwenda kule kuwafikia, tunakuwa tunajenga ukaribu nao, kule kujenga ukaribu nao. Lakini la pili, wangapi wataweza kufunga safari watoke huko waliko waje kumuona mtu hapa ambaye anahitaji kupata msaada wa kisheria? Kuna muda, lakini pia kuna gharama. Kwa hiyo gharama yenyewe sio lazima iwe gharama ya huduma yenyewe, hata ile gharama ya nauli. Ukitoka hapa ukaenda Kambi Katoto, bora uende hata Tabora huko kuliko kuja huko mjini. Lakini mnawafikia watu wengi kwa wakati mmoja na bila gharama. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hii mlioifanya kwa wiki nzima. Ndugu zangu wananchi, yamesemwa mengi hapa. Kikubwa ambacho nataka kupongeza mahakama, kikubwa ni kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuboresha mifumo yenu ya utendaji kazi. Sasa hivi tuko katika mfumo wa Electronic Case Management System ambayo tofauti na zamani, mtu anafungua kesi kwa njia ya mtandao, lakini pia na kuna usikilizaji wa kesi ambalo naona halikuzungumzwa sana hapa. Sasa hivi kesi pia zinaweza zikasikilizwa kupitia kwenye mtandao, tofauti na ilivyokuwa zamani. Mtu anaweza akawa yuko huko, inapunguza mpaka gharama ile ya kuleta mahabusu, nenda rudi. Kwa kweli hii ni hatua kubwa sana ambayo mahakama ya Tanzania imepiga na ni hatua ya mfano. Naamini hata mataifa mengine jirani yatakuja kujifunza hapa Tanzania kama kweli hawajaanza kuja, watakuja kujifunza. Tunaboresha yote haya ili kuhakikisha kwamba mtandao ama mnyororo mzima wa haki jinai unakuwa mwepesi kwa wale ambao watakuwa na mashauri mahakamani. Sasa kupeleka kesi mahakamani ama shauri mahakamani Ni jambo moja, lakini kuna matatizo na sisi wananchi tunaboresha mifumo, lakini na sisi wananchi bado tuna matatizo. Matatizo gani? Mtu anapeleka shauri mahakamani, wakati shauri linaendelea, anaanza tena mazungumzo na huyo mwenyewe ambaye anamshtaki. Wakishaanza mazungumzo, anakuwa tena atoe ushirikiano ili kuhakikisha kwamba ile haki jinai inafanya kazi yake vizuri, mfumo mzima wa haki jinai ufanye kazi vizuri na haki iweze kupatikana kwa wakati. Kwa hiyo unakuta kesi inaendelea mahakamani, lakini wewe naye wakishamalizana na mtu huko, basi ndio imekwisha, hawezi tena kutoa ushirikiano. Kwa hiyo niwaombe tutoe ushirikiano pale ambapo unahitaji ama unahitajika, ili kesi ile iende kwa haraka, kwa wepesi, lakini na haki iweze kutendeka. Na mimi niwaambie, mtu hashindi shauri lake mahakamani kwa kuwa hakutenda kosa. Nielewe vizuri. Mtu hashindi shauri mahakamani kwa kuwa hakutenda kosa. Ama mtu hashindwi shauri mahakamani kwa kuwa ametenda kosa. Sio kazi ya Mheshimiwa Hakimu kuingia mpaka kwenye kichwa cha mtu na kwenye moyo wake kujua kwamba hana kipimo hicho, kwamba ngoja nimpime huyu nijue hapa kosa kweli alilifanya au hakulifanya. Hicho kipimo hana na hicho kipaji hana, kwa sababu yeye sio mpiga ramli. Ramli yake yeye anayoweza kupiga ni ushahidi ulioletwa mahakamani. Kwa hiyo inapokuwa shauri liko mahakamani, lazima kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba ushahidi ule umuwezeshe yeye mwenyewe mtoa haki kuweza kutoa haki bila kumuonea mtu kutokana na ushahidi ulioletwa mahakamani. Niendelee kwa kuwaomba wanasheria na ninyi ndugu zangu, tulitoa elimu wiki nzima, hasa wale wa kujitegemea, na ninyi muendelee kujitolea kutoa elimu kwa wananchi. Mheshimiwa Hakimu Mkazi hapa Mfawidhi ameeleza kila Jumatatu huwa wanatoa hiyo elimu bure, lakini nafahamu na ninyi pia mmesoma kwa kodi za hawa, mmesoma kwa kodi za hawa hawa. Hata kama ulikopeshwa kodi yake. Ule mkopo wa elimu ya juu ulikopa hela zetu, sisi ndio tulilipa kodi, wewe ukakopa. Lakini kutoka chini pia ulisoma kwa hela zetu, ama mlisoma kwa fedha zetu. Sasa na ninyi mkatumie taaluma hii kuwasaidia wananchi. Mtoe muda tu, si kila kitu akija basi iwe ni pesa pesa. Hapana, kuna kitu kinaitwa pro bono. Nadhani nikisema hivyo wanasheria mnanielewa vizuri. Kuna kitu kinaitwa pro bono. Pro bono kwa Kiswahili ni kutoa huduma ya kisheria bila gharama, ndio wanaita pro bono, si ndivyo ilivyo? Sasa na ninyi mkafanya hiyo pro bono kwa wananchi, kwa sababu kwanza mnalipa madeni yetu kwa njia moja au nyingine, lakini pili na Mungu pia atabariki kazi yenu, si ndio? Hata unapokwenda kule wanasema ukiwa kwenye dini kule unatoa fungu la 10. Sasa na wewe fungu la 10 la taaluma yako peleka kwa wananchi hawa kwa kuwapa huduma bure.